Umenitaka niendelee na shughuli hizi za kuishauri na kuwashauri viongozi wa skauti kwa mambo mema. Shuhudilieni kwa nakushaurini mambo mema, mfanye kwa mujibu wa kawaida zenu na maneno mengine yasahau, ndio kwa mujibu wa rule zenu zinavyosema. Rule mnazitaje? Kanuni, kwa mujibu wa kanuni. Shikilieni kanuni zenu, zende kama zisende upande. Zikienda upande mtantia aibu. Na mie namtia aibu rais. Amemwamini mtu ambaye kumbe ovyo. Leo na miaka karibu 94. Sina siku nyingi za kuiacha dunia. Sitaki niende huko nakokwenda na aibu nyuma yangu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa. Hilo ndilo niliomba. Niwe ni hadithi nzuri kwa wale ambao watasimuliwa habari yangu. Nataka na scout nayo iwe ni movement nzuri kwa wale watakaosimuliwa habari yenu. Vinginevyo mtatutia aibu.
Mzee wetu Mzee Mwinyi, ninyi wenyewe mmeona katika hotuba yake, ni mzee mmojawapo ambao ni mnyenyekevu sana, hana makuu, anajishusha, anatambua kuna kuishi na kuna kufa. Mmemsikia amezungumza mwenyewe, anataka akumbuke kwa mazuri anayoyafanya. Scout mnafanya kazi nzuri sana katika, mnafanya kazi nzuri ya kulea vijana wetu, lakini ninyi mnajenga uzalendo wa kweli, wa upendo wa kweli, upendo unaotoka ndani ya mioyo yenu, ambao kweli Watanzania wote tunatakiwa tuuige. Kwenye majanga mbalimbali yanapotokea kule Ukara na maeneo mengine, kila siku utaona skauti wako mbele. Napenda nitamke kwenu ndugu zangu, na kwa heshima kubwa ya Mheshimiwa mzee wetu Mwinyi, mimi pamoja na Watanzania wote tunatambua kwa dhati kabisa kazi kubwa mnazozifanya. Endeleeni, tembeeni kifua mbele kwamba taifa na mimi mwenyewe niko pamoja na nyinyi.